Niliwaeleza kwa habari ya kwamba magonjwa ni vazi. Hakuna mwanadamu anayewekewa stroke au ugonjwa wa aina yoyote bila kutumika kitu kinaitwa vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano jana niletewa mama mmoja hapo, sasa atakuwa katikati yetu. Yule mama ana kansa imetafuna titi lote limeisha. Lakini chanzo chake walipata blezia ameanika kwenye kamba, wakachukua nguo yake ya ndani ameanika kwenye kamba, wakavitengeneza. Jana wakati namfungua hapa asema tulichukua blezia, tukachukua nguo yake ndani, tukavitengeneza. Matokeo ndo haya. Uliyemwekea kansa ni nani dada? Ha?
Mama kwenye nyumba.
Utasema leo. Tulia, tulia, tulia.
Mama kwenye nyumba.
Mama ndio umemwekea kansa.
Mwenye nyumba.
Wewe ni mama mwenye nyumba. Kwa nini umemwekea kansa? Kwa nini umemwekea kansa?
Asifanikiwe.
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 Kodi sana kulipa kodi.
Ndio.
Kodi anakulipa.
Ndio.
Kwa nini umemwekea kansa? Kwa nini umemwekea kansa?
Maisha mazuri. Ana maisha mazuri na mume wake.
Ana maisha mazuri na mume wake. Kansa umemwekea kwenye titi, kwenye nini?
Kwenye titi.
Kwenye titi. Ili likatwe.
Kwenye titi. Ndio.
Ulipandikiza kansa kwa njia gani hiyo kansa? Ha? Tulia.
Miaka 3.
Iliyopita. Titi limeshakatwa?
Hapana.
Bado haijakatwa. Lina kidonda vya kansa.
Nina vidonda. Ndio.
Okay. Ili mharibie dada maisha.
Nilichukua nguo ya ndani.
Ulichukua nguo ya ndani.
Nikachukua blazer.
Alikuwa ameanika au alikuwa amefanyaje?
Alikuwa ameanika kwenye kamba.
Akavitafuta vioni.
Nikamtuma pacha wake.
Nilete hivyo vitu.
Alikuwa kwake. Nikachukua hivyo vitu. Nikamtengeneza.
Ukamtengeneza.
Ndio.
Ukampika vizuri.
Nataka afe.
Ukampika.
Na sukari nimempa.
Umempa na sukari hapa alipo.
Ndio.
Kansa na sukari umempa kupitia blezia na nguo ya ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umempa sukari huyu mama.
Ndio.
Ndivyo anavyofanyaga miaka yote.
Ndio.
Umeshaharibia wapangaji wengi.
Ndio. Ndio.
Njoo hapa dada yetu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kufikiri labda naongea ya kwangu hapa ya pastor. Kimbia hapa mara moja. Hii madhabahuni hapa. Tunaenda kukausha hiyo kansa sasa hivi hapa. Sema amina. Panda madhabahuni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nini? Wanasema wakachukua blazia yake kwenye kamba alikuwa ameanika. Wanawake mnavyojiaminiki, una fancy nguo za ndani unaanika tu waziwazi. Afu njia inapitaka kwako mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mchawi anasema nilichukua blazia, nikachukua nguo yake ya ndani, nikamtengeneza. Nikafanyaje? Kumbe kansa inatengenezwa. Hebu tuonyeshe, maana maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatafanyaje? Usipoona hutaamini. Nikikwambia kwamba omba, ni ngumu sana kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshaanza ya kwangu jana hapa. Nakausha hii kansa hii. Atakuja hapa ni mlembo, muda sio mrefu. Ananiambia mara ya mwisho nilikuwa na kilo 105, lakini leo nimekuwa hivi nimebaki na kilo 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kupitia blezia, ni kupitia nguo ya ndani imetafuna. Alafu alimtengeneza ni mama mwenye nyumba. Sasa kwa taarifa yako, mama mwenye nyumba baada ya kuona hawakosi fedha, wanakula vizuri, mama anampenda, akasema acha nimuonyeshe. Wamejenga nyumba Kangae, yule mama anamwambia hiyo nyumba utaingia, utaingia ukiwa marehemu. Yaani ni mchama anamwambia life. Sasa ndio nawatakaga hao sasa. Na mimi niweke ligi nao sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari tukaushe hii kansa? Uko tayari tukaushe hii kansa? Unaamini? Una imani kama ya kwangu? Una msingi wa imani kama wa kwangu? Nyosha mkono hapa. Tena kukausha hii kansa. Live, yaani hapa leo tunajifunza kwa matendo. Alikuwepo Simoni mchawi, sasa leo yuko pastor aliyebeba roho ya nani? Ya Filipo. Sema amina. Wewe angalia titi limeliwa lote. Angalia maumivu gani anayoyapata huyu mama. Ni makubwa sana. Mchawi jana wakati namfungua huyu mama anasema mimi ni mwenye nyumba yake. Maisha anayoyaishi mazuri ninayatamani. Kaambia kodi hawakulipi, anasema wanalipa kwa muda wote. Yaani kabla haijafika tarehe wameshalipa, lakini ninamwonea wivu. Anaishi maisha mazuri. Sasa hivi amesababisha mpaka mume anamchukia. Anasema unanuka. Yaani kampiga mama ugonjwa, kampiga mume ufahamu, mume kamwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka nimuone Mungu wa hii madhabahu. Tangu jana ameanza makeke Mungu wetu. Kaanza kufanya.
Kwa hiyo Mungu anaenda kufanya ishara, ajabu na nini na miujiza. Mungu tayari, nyosha mikono tuombe hapa. Tunashirikiana kanisa lote lifanye. Kwa jina la Yesu Kristo. Ile nguvu iliyomloga mama huyo akawa na kansa, na mimi naamuru nguvu ya mbinguni inayokausha moto mara saba kila mahali. Na kausha hiyo kansa. Na kausha hiyo kansa. Na kausha hiyo kansa. Kansa kwenye titi la kulia, kansa kwenye titi la kushoto, kansa kwenye titi la kulia iliyopandikizwa kupitia blezia, iliyopandikizwa kupitia nguo ya ndani, uliyempandikizia kansa, out in the name of Jesus. Ajivue ndani yake, jivue ndani yake. Imeandikwa wachawi mpo, mchawi wa Kirumba uliyemwekea kansa mama huyu, umetafuna titi lote la kulia, umetafuna titi lote, leo naliachia titi lake ulikolipeleka. Nafsi ya titi, nafsi ya titi, mishipa ya titi, nafsi ya titi unaiachia saa hii kwa moto. Naongeza mateso, naongeza moto hapo ulipo umekaa Kirumba, nashusha moto hapo, nakuletea moto hapo Kirumba. Achia titi lake, achia titi lake, achia titi lake, moto mara saba kila mahali, waka moto. Na kausha hiyo kansa, hilo titi la kulia lipone, titi la kulia lipone, titi la kulia lipone, titi lipone. Waliomwekea kansa ni nani? Tamka haraka. Umeshakamatwa, jeshi ni kubwa leo. Hili jeshi unaliona eh? Hausalimiki. Aha. Kwa nini umemwekea kansa mama? Kwa nini umemwekea kansa? Alikosa nini yule dada? Alikosea nini? Alikosea nini?
Hajakosa.
Hajafanyaje?
Hajanikosea.
Hajakukosea. Hajakukosea. Umemwonea tu.
Ndio.
Kwa nini umemwekea ugonjwa huu mbaya? Kwa nini umemwekea?
Anaishi vizuri.
Ha?
Kwa nini anaishi maisha mazuri na mume wake? Kwa nini anakula vizuri? Nilichukua nguo yake ya ndani, nikachukua chupi ya ndani, nikachukua plezia, nikaenda kwa Waislamu, wakaisomea habari, wakampa majini machafu, asipendwe na mtu yeyote.
Ehe. Ehe. Aha. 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 Wakamwekea tatizo. Wakamwekea majini machafu. Yakatafuna hiyo, yakatafuna hiyo, ukampa kansa.
Nikampa kasa, nikatoa jina lake, nikalizika ndani ya kaburi ya mtu aliyekufa miaka.
Ulitoa jina lake. Jina lako lilitoaje kwenda kulizika?
Nilichukua jina lake, nikaenda nikalizika kwenye kaburi ya mtu aliyekufa miaka ya nyuma huko, nikamaliza, nikachinja na kafara, ili asifanikiwe wala asije akapona.
Ehe. Ukalizika kwenye kaburi ya mtu aliyekufa miaka ya nyuma. Ukachinja na kafara ili asifanikiwe.
Maisha yake hiyo ya hivyo hivyo.
Yawe ya kutabika.
Chochote anachopata mume wake, kama ni pesa ziwe zinapitiliza, zisikae wala ile nyumba sikaemo. Sitaki kumponya huyu, lazima tumuue.
Lazima muue huyu dada. Kosa lake ni lipi sasa unataka kumuua? Kodi ya nyumba hakupagi.
Hana kosa. Tuna analipa, analipa.
Kodi ya nyumba hakupi. Analipa. Analipa. Lakini umeamua kumuonea. Okay. Sawa. Hiyo blezia ulienda kuiweka wapi blezia?
Nilitupa ndani ya kisima na chupi yake nikaitupia humo humo kwenye kisima.
Ndani ya kisima. Kwenye kisima. Kisima cha wapi? Mwanza hapa hapa. Mwanza hapa hapa.
Geita huko Katwe.
Geita Katwe. Ukatamka nini?
Ndiyo, nilisema hatapona popote pale atakapoenda, maisha yake yawe ya hivyo hivyo, na mume wake amkatae, na watoto wasimjali kama ni mama yao, na ndugu zake wasimjali.
Ulitamka nini? Okay. Maisha yake hivyo hivyo. Sasa anaenda kupona kwenye hii madhabahu. Hii madhabahu inamponya ili mwisho wa reli.
Nilikuwa nataka paralaizi kuanzia hiyo titi upande wa kulia mpaka mguu wake wote, atoke funza, asimpate mtu yeyote wa kumhudumia.
Uitaka paralyze. Aha. Atoke funza na nini?
Ndiyo, afe kwa mateso.
Afe. Sasa tumesha kuwahi. Tumesha kuwahi.
Mnaniunguza, mnaniunguza.
Tumesha kuwahi. Rusha moto sema fire. Rusha moto sema fire. Rusha moto sema fire. Jina Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Walimuweza zamani watamweza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Angalia, amechukua vitu, kachukua blezia, kachukua nguo ya ndani, bado kaenda kufanya vitu vibaya kwenye makaburi ya mtu aliyekufa zamani, na nguo nyingine kaenda kutupa kwenye kisima cha kijijini. Akasema akienda mahali popote atapona. Ndio haya matatizo yanayoambiaga. Kansa zinatengenezwa. Ukiwa na akili ndogo unaweza kufikiri magonjwa ni magonjwa yote ya Mungu. Mungu anaga magonjwa haya.
Ya ajabu ajabu. Mungu, ukiona Mungu ameachilia ugonjwa juu ya mtu, yule mtu amemuuzi Mungu zaidi ya mara moja. Ukisoma katika Biblia anasema magonjwa yaliyokuwa juu ya Wamisri hayatakuwa juu yenu. Ndio agano letu na Mungu. Hayatakuwa juu yetu. Ina maana alituma magonjwa ili watoto wake waachiliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia, ukiwa na akili ndogo huwezi kujua kama kansa zinatengenezwa. Mimi nimeshaponya kansa zaidi ya 30 tangu nimeanza huduma. Tangu nimeanza utumishi kuombea watu. Kansa zinapona. Yes. Kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Ebeneza. Asante Adonai. Dada naamuru simama juu. Support ndogo hapa inuka. Inuka juu, pigia makofi Mungu wa madhabahu. Amen. Usiogope, sawa? Mungu anakupenda. Sawa binti yangu mzuri. Nimepata, nimeongeza familia, familia imeongezeka siku hizi ya Jerusalem. Haleluya. Tenda zimeongezeka. Kula kunywa, sawa? Leo umekula mchana?
Ndio.
Umeshiba?
Siri kwa amani, nasikia maumivu sana.
Uli kwa amani. Okay.
Watoto wangu wale pale, yaani saa zingine nikiwaita hawanisikii, hawataki kuniona.
Wataki kuona watoto wako. Leo umekuja nao madhabahuni hapa?
Ndio. Ndio.
Okay, waite sasa. Watoto wangu wazuri. Njooni watoto wazuri. Walikuwa wamsikii jana, tukaanza kuamua kesi hata watoto wamsikilize angalau. Yaani unatengwa mpaka na msaada. Yaani hata ukituma kijiko usipate ili ufe vizuri. Sasa ambia watoto kama wakuwa hawana mama, wakulia na mama wa kambo, watapona. Usiogope sasa. Mungu mtu amekushikilia leo amekuja nao. Njoo binti mzuri. Wow. Familia imeongezeka. Sawa.
Watoto wangu msinitenge.
Hawatakutenga tena. Hawatakutenga tena, usiogope dada, sawa?
Msinitenge wanangu.
Pole pole, jikaze, jikaze, jikaze.
Mama yenu. Niache.
Yeah, hawatakuacha, hawatakuacha. Sawa, unaitwa nani kijana? Unaitwa Manuel.
Amani. Ndiyo.
Okay, sawa, unampenda mama?
Ndiyo.
Unataka apone ili akuhudumie vizuri?
Ndiyo. Ndiyo.
Usome uje uwe rais eti?
Ndiyo.
Okay, sawa. Mama atapona, sawa?
Ndiyo.
Atapona. Maana alikuwa na rekodi pale namuona. Ese, mtoto mzuri sana. Na unaitwa nani binti?
Ndio.
Unaitwa? Oh, sawa. Unataka mama apone? Okay, hebu mkumbatie kidogo mama, mkumbatie. Wow, wow. Atapona mama. Watoto bado wadogo, wanaachia watoto hivi hivi ukiwa sawa. Mama atapona, sawa? Tutamwombea atapona, Mungu atamponya. Sawa? Barikiwe sana.
Na mtoto wangu mkubwa wa kwanza nimemzaa 2003, yuko chuo mwaka wa pili, anasomea udokta, yuko Tanga.
Ndio.
Hataki hata kusikia sauti yangu.
Hataki hata kusikia sauti yako. Chai wanaroga mpaka wanakuondolea connection. Yaani hata ukiongea mtu anasikia unamtukana. Wewe unaongea mtu, mwanangu umeamkaje? Yeye anasikia tu kwenye simu. Shetani ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni mbaya. Niwaambie, ukimwona mgonjwa mwenyewe unapona bila kumeza hata kidonge. Sasa ndio mmeshapona wote kwa jina la Yesu. Matatizo yako ni madogo kuliko ya huyu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameshaponya, kila kitu kitakaa vizuri. Amen. Baba, nabariki familia na wabariki wote, watoto hawataharibiwa kwa jina la Yesu. Amen. Nilikwambia uhame kwenye hiyo nyumba ya mchawi.
Ndio.
Umeshajipanga.
Nyumba ile imebomolewa, sebule ndio nairekebisha.
Wanarekebisha sasa hivi.
Lakini mume wangu hataki, amelipia tena pale miezi 6.
Amwache na miezi yake 6. Huwezi kuendelea kukaa kwa mchawi. Unajua wachawi wanafunga, yani anakuloga na unajua anakuloga, alafu huwezi kutoka. Ukiona umemchomoka kwa mchawi, wewe ni shujaa. Yaani mchawi anakutengeneza alafu anakufunga usije ukatoka pale. Sikiza, mwanaume amelipa mpaka miezi 6 mingine. Wakati wameshajenga nyumba Kangae, si umesema ina Madrid. Sasa nilikwambia wewe hayupo, yuko kazini, pakia fuso vitu kwenye fuso vyote, peleka Kangae kwenye nyumba yako.
Ndio.
Maandiko yanasema ili konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na tabu. Huwezi kuendelea kukaa kwenye nyumba ya mchawi ukapona. Yaani kinachokiomba hiki hapo uponyaji huko nje nje tayari. Lakini ina maana akiendelea kuwa pale ni tatizo, kwa sababu kila siku yuko kwenye madhabahu zao. Kwa lazima uamue.
Kila akiniona yule mama kama anaongea na simu anatoka anaenda kuongelea barabarani.
Okay.
Akiniona mimi anakimbia anaenda kuongelea barabarani.
Barabarani anakuwa anaambia, mbona hajafa, mliniambia anakufa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza. Mbona hajafa? Tunachochea, tunatuma jini mwingine. Sasa mwaka huu majini atakufia hewani kabla hajakufikia kwa jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana. Sasa kuwa na maamuzi magumu.
Na ninaomba viongozi pia tumfuatilie huyu mama.